Mtetezi. Baba, sisi tushapita tanuru la moto, tushasema kwenye tanuru la moto tushatoka. Nimeanza kuingia, nimekwambia yeye ndio ogopi kaka.
Nakwambia
Wewe kashaongea sana
mpira uwanjani.
Ndio anifunge. Na huyu mdada wewe nao umetoka Kigoma ule. Kigoma pole kwa.
Naambia.
Ona vuvuzela wa Yanga. Ona vuvuzela wa Yanga. Ona vuvuzela wa Yanga. Unasema
Tunaye na tunataka na wewe utatafuta dakika 90.
bwana, dakika 90 gari yenu ipaki hapa wewe. Ipaki hapa hapa, mtaisahau hii gari ujue hii. Hii nakwambia hivi. Ona bwana, kisipika cha watoto. Njoo njoo njoo. Ona kisipika cha watoto wa Mudi. Ona kisipika. Bwana, ona kisipika cha watoto wa Mudi. Ona.
Baba yao baba yao.
Wapi? Hicho kinyume. Baba, yaani leo, yaani naambia leo zinakwenda kwa wao. Wanatokaje kwanza
Mapigo na mwendo.
Mashujaa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo tutatafuta.
Tuko vizuri. Yaani tuko vizuri kama tunamnyatia adui.
Tumejipanga.
na
Wewe adui leo umeingia kwenye 18 za Mashujaa.
Ndio kwa nane zetu tunakupakata, yaani tunakupakata wewe mwenyewe.
Mapigo na mwendo. Kazi na upakata.
yaani ukisikia kwamba wamekuja muda mwafaka. Bwana, simuona wanavyoongea. Kwanza waongee mara mwisho mwisho.
Leo ndio siku
Pia nakwenda kumkanyagia leo, sambaza upendo, kanyaga tuondoke kaka. Nimekwambia hivi kaka, sisi tushapita kwenye tanuri. Tanuri ya moto tushatoka. Tushafunika kila kitu ya nyuma tunayache huko. Tunakwenda kuanza upya. Mashujaa kaja muda mwafaka, uwanja mpya.
Wanakwambia wanakumbushia ile ya Tabora.
Nimekwambia hivi, na ndio maana nimekwambia aje kwa kusema anakwenda kumheshimu Yanga kama bingwa mtetezi wa ligi kuu, lakini akija akiangalia matokeo ya Azamu, angalia matokeo ya Tabora, sijui ya Al Hilal, hapo atakwenda kupata maumivu. Yaani akisema angalia matokeo ya Azamu mimi kufungwa, angalia matokeo ya Tabora mimi kufungwa, ya Hilal kufungwa kutoa sare na TP Mazembe. Akiangalia matokeo na yeye anakuja kwa kujiamini na timu lile bovu lile la kwake lile. Kaka, leo msije mkashangaa baba tano, yani 7 zile 7 5 zile.
Ile mkono na
Ya mkono kaka unarudi kwa sababu kule cha
pira na hii pira ya Germany.
kaka pira Jerumani chuma cha pua leo kinakwenda kufanya kazi. Nimemsikiliza jana anasema mchezaji anayejituma atabakia kwenye dirisha dogo hili. Kwa hiyo mchezaji ambaye leo atakwenda kuperform zigizaga, dirisha dogo tunambudua.
Wanasema afike Christmas bana.
Ninakwambia hivi, unaona hii Christmas mimi nataka niikaribishe kwa kushinda goli nyingi nyingi, kwa sababu nimeshatoka, madam nimeshatoka uwanja ule wa Chamanze, wewe Usokoro Kwinyo ule uwanja ule wenye mandumbandumba mandumbwendumbwe, mambo sitofahamu yanakuja pale. Madam tushatoka kule, nimeshakuja kupanga nyumba mpya ambayo nakupangisha mwenye nyumba kufuatilia. Kaka, leo pia unakwenda kulianzisha, ogopa sana kaka, kwani wewe uogopi kaka?
Lakini jana wenzenu wameshinda hapa.
Mama, kushinda kwa msaada wa refa kaka, goli la penalti kaka.
Jana.
Lozi Mwendo kaka, nibebe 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 refa we kaka we, moja kati ya timu yenye dhambi mpaka sasa hivi. Hebu na watoto wa Modi. Watoto wa Modi ukija kwenye ule msemo kwamba mateso akizidi wokovu na karibia na watoto wa Modi. Kwanza waambie waokoke kwa madhambi aliyofanya Benjamin Mkapa kwa kuua vita 8,000 pale. Mpaka waziri wa michezo anasema watoto wa Modi vita analipa na kufungiwa anafungiwa, bado swala la kafu kule alijua mkashangaa mtoto wa Modi kafungiwa kucheza ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Watoto wa Mudi ni moja kati ya timu ambayo yenye dhambi. Alafu watoto wa Mudi marefari wao mara nyingi sana wale marefari wao wengi wanabeti, wanaibetia timu ya watoto wa Mudi. Sasa matokeo akiwa yakienda sitofahamu, dakika 90 hazija mtoto wa Mudi kakabwa, aiza kadungwa katoa sare, zinaongeza dakika 7. Hizo dakika 7 sasa kama zitakwenda kukatika dakika 7 zilizoongeza, bado mtoto wa Mudi hajapata goli, zinaongezwa mpaka dakika 5, yani 12. Goli limefungwa dakika 101. Mbona dhambi jamani?
Bwana tukutane
Nimekwambia hivi kaka, mashujaa sio mashujaa, mkopesha vyombo mua kutoka Kigoma, wao wakopesha mabeseni, moto unakwenda kupelekea leo. Unaambia pira sambaza upendo, kanyaga tuondoke. Yani leo gusa tuondoke, tuchukue pointi 3 tuangalie kabisa ubingwa, ubingwa, ubingwa. Mwanaume atachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Ninamaanisha ubingwa uko pale pale.
Hakuna kusikia.
Watoto wa muda acheni sumu ziwateme ziwatoke moyo nani kwenye mioyo yao, walikuwa na sumu nyingi sana mwilini kaka. Mimi nitakuwa napepea kama kumbi kumbi saa 10 na mimi nishamgaragaza mkopesha vyombo. Kwani yeye ogopi?